Shalom wapendwa, mimi ni ndugu yenu International Brother Samuel. Ninasimama hapa kwa niaba ya Les Anges du Ciel kuwatangazia kuwa mnajua kuwa tuko tunaandaa concert le 27 Desembre ya huu mwaka, na tulikuwa tumeshatia nje affiche kuma Facebook na mlikuwa mnajua kuwa concert iko, na sisi sote tulikuwa tunajua na tunaendelea kujiandaa, lakini watu wa locale ama salle ambao tulikuwa tunaandaa tutapigia ndani wametuitisha na tumefanya réunion na wao, wanatuambia kuwa kulingana na hali ya nchi ama hali ya dunia ya COVID-19 ama coronavirus ambayo inatikisa dunia kwa sasa, wakatuambia wanataka kwanza tustoppe concert ama maévénements za kukutanisha batu kucheza kwa kuéviter kuendelea kueneza magonjwa kwa watu. Kwa hiyo tukakubaliana na wenzetu wanamemba wa Les Anges du Ciel ya kuwa sherti tukuje tuwainforme mjue kama concert tumeisimamiza kwanza, na tumeisimamiza si kwa ajili ya kupenda yetu, tumesimamiza kwa ajili watu ambao wanasimamia locale ambao tungifanyizia ndani, wanatuambia tusimamize kwanza kulingana na hii magonjwa ya COVID ama corona. Kwa hiyo tuna imani ya kuwa hamtatukwazikia, hamtatusirikia kwa kuwa haikukuwa kupenda yetu. Nafikiri mliona kama tulitia maaffiches sababu tulipenda tumalize mwaka pamoja, tutukuze Mungu pamoja, lakini hali ya dunia iko mubaya na sherti tutii serikali, sababu tuko pia watoto wa serikali, hatuwezi enda kinyuma ya sheria na watu wenye local au ndio washefu na wanatuambia tusimamize kwanza. Kwa hiyo asante sana. Hivi mambo ya concert tunaisimamiza kwanza kulingana na santé ya dunia na hali ya dunia, lakini mwaka kesho tunaamini ya kuwa mtajua mipango gisi inaendelea. Tuendelee kuomba Mungu atusaidie hii hewa nayo ipite comme ça, tuendelee kumtukuza Mungu na kumtumikia Mungu. Asante, Mungu awabariki sana.
Yeah, for those who don't understand Swahili, so basically we're here today to let you guys know that we have previously informed you guys that we have a concert coming up the 27th of December this year. But due to the pandemic, the place that we rented to perform the concert, they've reached out to us and advised that we don't do that. They've advised us to hold off on that just because obviously the pandemic. But what we're going to do is get back to you guys early next year and let you know. Hopefully by then, the spread of the virus will slow down, or hopefully it won't be there for us to not be able to do another concert. So what we're going to do is basically get back to you guys and let you know when we'll be able to do that. So we just want to apologize for that, and that we want to continue to pray, and hopefully we'll be able to get back to you and let you know. Hopefully by beginning of 2021, we'll let you know whether or not we'll be able to get another concert coming up. So keep in touch. We'll let you know. And thank you for being with us and being patient in everything. God bless you.
Ja, tunashukuru sana Mungu. Vi tackar Gud för att vi lever och vi kommer att fortsätta leva. Vi skulle vara informerade att vi skulle göra konserten 27 december i det här året, men det kommer inte hända igen på grund av pandemi. Och det betyder att vi kommer att göra det här konserten nästa år igen. Det blir nästa år. Och jag hoppas att vi ses nästa år och det kommer att bli samma roligt och spännande att träffas med alla vänner och alla som brukar följa oss på Facebook och på YouTube. Hoppas att ni ska ha så bra och ni får ta hand om er och vi ses igen nästa år. Tack så mycket för allting. Det är vi Himlens Hägrare.